Kindani na tueleze mengi zaidi. Bwana William Lusige, karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani. Labda ni kwa nini waziri akatoa tamko hili na alikuwa na sababu zipi?
Wambua, si jambo kabisa, na kama ulivyotaja maswali yanaendelea kuulizwa katika eneo la Magharibi, ikiwa hii ni ngome ya uzalishaji wa miwa na pia ule ukuzaji wa miwa ambayo inatumika kuzalisha sukari. Viwanda vingi ambavyo vimekuwa uti wa mgongo wa eneo hili, ikiwa kiwanda cha Mumias, kiwanda cha Nzoia, vyote kwa sasa hivi haviwezi kusindika na kuzalisha sukari kutokana na changamoto ambazo zimekuwepo nyingi, zikiwa ni kwamba wale wakulima ambao walipeleka miwa yao katika viwanda hivyo, miwa iliweza kusagwa ikaweza kuzalishwa sukari, sukari ikauzwa, lakini hadi wa leo hawajaweza kupokea malipo yao. Na tulipoona wakati wa sherehe za Mashujaa, Rais Uhuru Kenyatta aliweka wazi kwamba lazima wale wakulima waweze kulipwa malimbikizi yao ya shilingi bilioni 2.6, fedha ambazo tayari zimeweza kutolewa. Lakini changamoto kubwa ambayo imekuwepo ni kupata njia na mchakato mzuri wa kuweza kuwalipa wale wakulima, manake hawajulikani ni nani mkulima halisi, ni nani mkulima ambaye labda alikuwa ni walaghai, kitu ambacho pia kimeweza kushuhudiwa katika sekta ya kilimo cha mahindi. Kwa hivyo Waziri Kiunjuri amekuwa akizuru kaunti mbalimbali ambazo kunalimwa miwa. Ameweza kuzuru kaunti ya Kakamega juzi, na jana kama mlivyoona aliweza kuwa katika kaunti ya Bungoma ambapo aliweza kutoa zile hoja nzito akisema kwamba vile viwanda vya serikali ambavyo havitaweza kuendelea na shughuli zao katika kipindi cha miezi 6 vitaweza kufutiliwa mbali ama kufungwa kabisa, lakini amesema wapo katika hatua za mwisho za kuhakikisha kwamba wakulima wanalipwa. Alikuwepo jana katika shughuli hizo seneta wa kaunti ya Kakamega, na yupo nami sasa hivi Cleophas Malala, labda yeye atakuwa mzuri zaidi kuweza kujibu haya maswali. Labda pesa zimeweza kutolewa bilioni 2.6, lakini mbona wakulima hadi sasa hivi hawajalipwa?
Kwanza kabisa tungependa kusema kwamba tunashukuru Rais wa Jamhuri ya Kenya kwa kutoa agizo kwamba wakulima wa miwa walipwe jinsi vile alitoa agizo kwamba wakulima wa mahindi walipwe. Lakini kumekuwa na delay kidogo kwa sababu tulisema kwamba we do not want ile pesa ambayo inatolewa tena iliwe na wale watu ambao ni ghost farmers. Sisi tumesema kwamba we must do a thorough audit, tuangalie zile contracts ambazo ziko ziliandikishwa kati ya kampuni za serikali na wakulima, tuangalie kama wakulima wale ni halali kabla tuanze kulipa. So hakukuwa na ile haraka ya kusema kwamba lipa na tunaanza kulipa mtu yoyote. Tumesema kwamba kama mkulima alikuwa na deni ya kampuni, sisi tutalipa mkulima directly, alafu ile deni ya kampuni pia pesa yake itaenda kwa kampuni. So ni ile mambo ya audit ya zile list. Hatutaki tulipe ghost workers, tunataka wale wakulima wale ambao walifanya kazi ndio walipwe. Hatutaki wale ambao wamekuja tu kulaghai pesa ya serikali.
Bwana Seneta, tunaposema kwamba wakulima watalipwa, labda kiwanda kama vile Mumias kina uwezo wa kuzalisha sukari, lakini changamoto kubwa imekuwa ni kwamba hakuna pia mali ghafi, hakuna miwa. Labda kando na kuwalipa wakulima, ni mikakati gani ambayo mnaweka kwamba hivi viwanda vikiweza kufufuliwa isirudi katika ile hali ambayo tumeishuhudia?
Kwanza kabisa tulisema tunafanya hiyo revival ya sugar industry step by step. Step ya kwanza ilikuwa kulipa wakulima ndiposa wapate confidence ya kupanda miwa tena. Step ya pili, Rais Uhuru Kenyatta ameteua jopo maalum ambalo linaenda kuangalia masuala ya revival plan ya sugar farming industry, na mimi nimeteuliwa kuwa mmoja wao, na tunataka tuhakikishie Wakenya kwamba tunaenda kukaa chini tuhakikishe kwamba tumekuja na blueprint ile ambayo tuta present kwa rais, ambayo atahakikisha kwamba ameifuata revival ya miwa iwe. Na jambo muhimu ambalo wakulima wengi wanaongelea ni masuala ya zoning. Unapata kwamba kuna makampuni mingi ambazo zinakuja kupoach kutoka kwa zone seme ya Mumias Sugar ama ya Nzoia Sugar, hivyo kidogo ina disadvantage zile makampuni za serikali. So tunaenda kuangalia masuala mengi, masuala ya bei ya inputs, kwa sababu pia hapo kama bei ya fertilizers, bei ya seeds ziko juu kabisa, basi inakuwa ngumu sana. Bei ya mafuta, sababu processing ya sukari inaprocessiwa pia na mafuta, hizo plant zinaraniwa na mafuta, so the production cost of sugar must go down for a farmer to benefit. Hizo ndio masuala ambayo tunaenda kuangalia, na tunahimiza kwamba watu wasilete siasa katika jopo hili. Kuna watu ambao wameanza kuleta siasa, wengine wameanza kuinfluence kupitia wale sugar barons.
Kwa sababu wanajua kwamba hili jopo linaenda kuangalia masuala ya importation na regulations za importation.
Bwana Senata, umegusia lile jopo tayari, tunasikia kuna baadhi ya watu ambao wanataka kwenda mahakamani kupinga utekelezwaji wa jopo hilo. Labda mnadhani hii itakuwa mojawapo, kwa mfano mahakama ikiamua kwamba ile jopo lisitekeleze majukumu yake, labda mtaathirika pia?
Mahakama ni mahakama ya kusaidia Wakenya kufanya maendeleo. Sidhani kama mahakama itakuwa na reason ya kusimamisha kwamba jopo la kufufua industry, because we are not committing any illegal activity. Wale watu wote ambao wamechaguliwa kwa hiyo jopo ni wa viongozi ambao walichaguliwa na wananchi, wengine ni representatives wa farmers ambao walichaguliwa na farmers, wengine wana represent ofisi za wizara za kilimo ambao wamevetiwa na wakaonekana kwamba ni viongozi ambao wanaweza kutekeleza kazi hiyo. So kidogo mimi naona ni siasa tu ya kawaida, na ningependa kukashifu wale watu ambao wanadhana lile dhana ya kufikiria kwamba wanaweza enda kotini kusimamisha revival of sugar, kwa sababu wale watu wamekuwa sponsored na wale sugar barons, wale ambao hawataki hili jopo likuja na recommendations ambazo zinaenda kufunga importation by sugar barons. So ni vita kati ya sugar barons ambao hawataki kukuwe na change katika sugar industry na sisi wale ambao tunataka tuwe na change. But mimi nimejitokeza, nimesema I will personally ensure that the sugar industry is revived, kwa sababu hii ndio kilimo ambayo inasaidia watu wangu wa Kakamega County. Mimi nilichaguliwa kusaidia watu wa Kakamega County. If Mumias Sugar Company will not work, then I have got no business of being a senator. Sina biashara yote kuwa kiongozi. Mimi nitahakikisha kwamba Mumias imefanya kazi, Nzoia imefanya kazi, Muhoroni imefanya kazi, Chemelil imefanya kazi, zile viwanda za serikali ziweze kufanya kazi, ndiposa wakulima wetu waweze kupata mazao mazuri kutoka kwa hiyo.
Tukihitimisha tu, tumeona kuna tofauti kubwa sana Waziri Kiunjuri alipoenda katika eneo la Bonde la Ufa, viongozi wa huko waliweka tofauti zao za kisiasa kando, wakakuja pamoja kuzungumza lugha moja. Amekuja huku katika eneo la Magharibi, tuliona nyinyi ni baadhi tu, wengine hawajihusishi. Unadhani pia zile tofauti za kisiasa bado zinaendelea kujitokeza katika sekta ya miwa?
Kidogo ndio niliona kwamba kulikuwa na tofauti kidogo ya wale viongozi wa Bungoma. Nilikasirishwa sana kwa sababu tulikuwa tumeenda katika kiwanda cha Nzoia, kiwanda ambacho kinasaidia wakulima wa Bungoma County, hata sisi wa Kakamega, lakini ukapata kwamba hakuna mbunge hata mmoja kutoka Bungoma County alihudhuria sherehe hiyo, ni gavana tu aliyekuwa pale. So inaonyesha kwamba basi wale wabunge hawana haja na kusaidia watu wao. So mimi ningependa kuhimiza wale viongozi wa Bungoma County waliokosa kukuja kwa mikutano kama hiyo, mikutano ya kusaidia wakulima, wafikirie mara mbili. Lakini kama ingekuwa mkutano ati kwamba watu wanakuja kufanya siasa, au viongozi wote wangekuja. Asante kabisa.
Alafu Waziri Kiunjuri amesema katika kipindi cha miezi 6 viwanda ambavyo ni vya serikali ambavyo vingi havifanyi kazi, ikiwa havitakuwa vimeweza kuzalisha miwa atavifunga. Maoni yako ni yapi? Na tukimalizia pia, wakulima wanalia pesa zimetoka hawajalipwa, labda wasubiri muda wa kiasi gani?
Kwanza nikianza na mambo ya wakulima kulipwa, jana vizuri sana waziri alisema kwamba audit itafanywa within a week, na baada ya hiyo wiki moja watamletea ripoti tena angalie wiki moja. Akasema labda pale tarehe 12 Disemba kabla Christmas wakulima wetu watakula Christmas mzuri. Kwa swala la kusema kwamba baada ya miezi 6 atafunga viwanda vyetu, ningependa kumpinga kwa hiyo, kwa sababu you cannot, it is your responsibility as the CS Agriculture to ensure that the industries are working. So ukisema kwamba zile ambazo hazikuwa zinafanya kazi na ni wewe ndio inafaa uhakikishe zifanye kazi, then you have misplaced priorities on that particular issue. So mimi ningependa kumuhimiza atuambie zile viwanda za kofi kule Central Province ambazo hazifanyi mzuri, amezifunga kwanza kabla aje kuja kufunga viwanda vyetu vya huku. Asante sana.
Asante sana Seneta. Naona kuna kijana hapo, wewe ni mkulima wa miwa, umekaribia sekunde 30 tu, labda unatarajia kwamba sekta ya miwa nchini itaweza kufufuka?
Tunasema kwamba tuna matumaini sana tulivyoona Waziri Kiunjuri jana alivyoongea. Tuko na matumaini kwamba sekta hiyo itaweza kufufuka, na pia tumeona kwamba viongozi wamejitokeza, haswa viongozi vijana kama Seneta Kakamega amejitokeza sana kutuwakilisha kuhakikisha kwamba hizi factory zetu zinafanya kazi ili sisi kama vijana tuweze kupata mapato na pia tuweze kujimudu kimaisha. Jina naitwa Felix Okotho Mwana. Mimi ni mkazi wa Kakamega hapa na mimi ni mpanzi wa miwa.
Sekunde 30 jina.
Mimi naitwa Wandalo Benjamin, natoka sehemu ya Shianda, that is Mumias East, na labda kidogo ningependa kusema tu kuwa lile pendekezo ambalo task force ambayo Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alipendekeza lifanye kazi ni task force ya kufaidi mkulima kama mimi, kwa sababu unapata pesa zilikuwa zikitoka, kuna wakati pesa zilitoka zikaenda kwa kampuni, wale mamaneja wa kampuni wenyewe wanakata miwa ya nucleus, wanasupply kwa kampuni kwa majina yao in the pretense kwamba wanasupply miwa kwa kampuni, lakini wenyewe wanasupply miwa kujitosheleza, miwa ambayo ni ya kampuni. Then hao ndio wanawekwa kwa priority list ya kulipwa wa kwanza badala ya sisi wakulima. Na ningependa wakati wanajiandaa kulipa sisi wakulima kwa hii pesa ambayo imetolewa na serikali mara hii, tunaomba serikali kwamba iruhusu viongozi wetu majina yatoke, jina zikuwe hang kwa kila ward. Sisi wakulima tunajuana, tunajua kwamba huyu ni fulani, miwa yake alipanda kwa shamba fulani, size fulani. Ndio tukiona jina ambayo haiingiani na watu wenye tunajua kwa location yetu, tunajua huyu ndio wale ghost farmers ambao wamekuwa wakibenefit kwa pesa ya miwa, wakijidanganya kwamba wao ni wakulima na hao si wakulima, wanakula pesa yetu bure. Asante sana.
Wambua, hizo ni baadhi ya kauli tu za wakazi wa eneo la Magharibi ambao pia ni wakulima katika sekta hii ya kilimo cha miwa, wakiweza kuelezea matarajio yao makubwa baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuweza kuanzisha ule mchakato wa kuweza kutengeneza jopo ambalo litahakikisha kwamba sekta ya miwa katika eneo la Magharibi inaweza kufufuka. Na Waziri Kiunjuri amekuwepo, amezuru maeneo mbalimbali na ameahidi katika kipindi cha mwezi mmoja angalau wakulima labda mwaka huu wataweza kula Krismasi wakiwa wameweza kupokea yale malimbikizi ya madeni ambayo ameweza kufikia shilingi bilioni 2.6 kutoka vile viwanda vya miwa ambavyo vingi wavyo vimeweza kufifia. Kwa hivyo tuna matarajio makubwa na tutakuwa tunaendelea kufuatilia taarifa hii kuweza kupata picha kamili jinsi mambo yanavyojiri.